Tumesimama imara, Mungu ametulinda. Kikundi cha KENOL Kimbo tumeendelea. Bishop tunakuwa. Bwana asifiwe. Na karibisha wote. Nauliza kama kuko na wageni wametutembelea siku ya leo, wasimame.
Chako mfalme wa amani, Mungu wa Israeli, hata wasikilizaji wanaposikiza hizi neno, Mungu wangu Baba, ukawapatie hekima na maarifa ya kusikiza hii neno, mfalme wa amani. Unastahili kuinuliwa, unastahili kuheshimiwa, unastahili kuabudiwa. Kwa damu ya mwana kondoo naomba nikiamini. Amen.
Tukae. Ujumbe wa leo, Mungu anasikia kilio chetu. Andika hivyo. Mungu anasikia kilio chetu. Last week nilikuwa nimelala. Wakati nilikuwa nimelala, ilikuwa sasa usiku, nikaona mwangaza, nikaanza kuomba. Wakati niliomba, niliona watu wote wanasala kwa kanisa. Wanaabudu, wanaabudu, alafu tukaimba, tukaimba, tukaimba. Baadaye hasa Roho kaniongoza, kaniongoza. Baadaye wakati nilimaliza, nilisikia sauti ikiniambia, enda uambie bishop aongoze. Baada ya kuhubiri ukimaliza, bishop amalize na maombi, aombee kanisa, maombi yenu itasikika mbinguni. Ile jambo unayoomba Mungu leo, Bwana wa Mungu atalijibu. Atalijibu. Ninapoanza mahubiri, kila mtu asikize na msitoke nje mpaka wakati nitamaliza. Si ni kweli? Unajua wakati mhubiri anahubiri na wengine wanatoka, sasa mnachanganya wale wanasikiza. Si ni kweli? Yes, mbarikiwe. Kitabu ya leo ni Zaburi 103. Zaburi 103. Inasema hivi: E nafsi yangu umuhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilindini jina la utukufu. Umesikia? Inasema hivi: e nafsi yangu umuhimidi Bwana. Hii miili ni ya Mungu. Inafaa kila jambo tumshukuru Mungu. Unapomshukuru Mungu, mambo yako inaenda sambamba. Unajua ile kitu inasababisha tunatoka katika utukufu wa Bwana ni vile inafikanga mahali mtu unajichanganya. Inafaa usimame mahali moja, kama ni kwa Mungu. Unajua Biblia inasema hivi, maombi ya mwenye haki ni manukato mbele za Mungu. Lakini maombi ya mwenye dhambi ni kelele za mbele za Mungu. Sasa ni wewe mpendwa, ujiangalie, kwa sababu hii kitabu inasema nafsi ni roho yako. Unapo moyo, Mungu unajua Mungu haangaliangi vitu zingine, anaangalia roho. Roho, ukipea Mungu roho, maisha yako itaenda vile unataka. Lakini sasa unaposimama hapa, Mungu anakuondokea. Anasema kwa sababu wewe mwanangu haujielewi, uko hapa na pale. Ndio unakosa, unaona sasa huyu mtu amechanganyikiwa kimaisha. Unajua haifai kulaumu Mungu. Inafaa kwanza wewe mwenyewe kwa roho yako ujiangalie roho kutoka kilindini ya roho mwako. Ukishajiangalia, Mungu atakutumikia, utamtumikia Mungu na Mungu atakuongoza mpaka mwisho wa dahari. Haya, mstari wa pili nasema hivi. Mstari wa pili, e nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Umesikia? Wala usisahau fadhili zake. Fadhili zake ni za milele. Unaona? Unapomfuata Mungu atatuhifadhi. Hii maisha tunaishi ni ya muda. Kitu cha muhimu ni maisha yako umpee Mungu. Ukishampea Mungu na hoja yako umkabidhi, Mungu atakuelekeza mpaka mwisho. Hata hawa watoto wetu tunaolea inafaa. Unajua mimi naangalianga vitu zingine mpaka nasema kweli hapa Mungu hayuko. Wewe ni mzazi, unabidi inakuanga hivi, ukikuwa mzazi wewe inafaa hawa watu wako, watoto wako wakuwe chini yako. Hata wakati unaenda kununulia watoto mavazi, angalia ile mavazi tunanunulia hawa watoto wetu. Ukishanunulia mtoto nguo, kuna ile nguo inapea Mungu tukufu, na kuna ile nguo mtoto hata mzazi mwenyewe unafaa, hata watu wenyewe wanachachi, huyu mtu hata kama anaenda kanisa ni kwenda kufunga ibada, si ni kweli? Lazima tutofautishe Mkristo na wale watu wa dunia. Hii mavazi, hata mavazi yenyewe ina chache. Hata unaangalia unapovaa, hata unapita kwa njia.
Anaenda kanisa gani? Ndio unaona kanisa zingine zinasema lazima uvae mavazi ya heshima. Kwa sababu hata wale watu wanaabudu. Unajua unapoingia kwa kanisa, mavazi, unajua wanadamu ni wanadamu. Kuna yule amekuja kuteka watu mawazo. Ndio unaona kanisa zingine kama mavazi yako ni mbovu, unaambiwa rudi wewe uvae nguo yenye inaweza pea Mungu utukufu. Hata kuna wakati pale nilikuwa NYS tulikuwa tunafundishwa hivi. Wale walikuwa wanaabudu, wanasemanga kama ni kuabudu, unajua wale wanaabudu hapa ndio wanaitanga utukufu, ujue hivyo. Kama ule mtu amevaa mavazi yenye hata nyinyi mkiona mna church, hata aimbe aliye wapi hawezi sikika. Kwa sababu kitu cha kwanza ameshihukumu. Wakati anawaabudisha nyinyi, unajua mwabudu, mnaendelea kutazama yeye. Unaona wanasema hata wakati unaimba, mimi unajua mimi nimefundishwa kuna nyimbo za sifa na kuna nyimbo za utukufu. Wanasemanga hivi, wakati unaabudu Mungu haifai ubadilishe nyimbo. Ule ako katika kiroho inafaa imbisha watu wimbo moja ama mbili. Wakati unabadilisha wimbo umechanganya watu. Unaona? Sasa wimbo inaendana na watu wa kisama. Inafaa hata wale mnatuabudisha, mnaambia Mungu, nataka leo unipe kibali ya kuongoza hawa watu mpaka wazame. Unaona? Akija kukupea kibali, unajua huwezi kuja hapa kama huna kibali. Kitu cha kwanza lazima ukuwe na kibali. Mungu atakupatia kibali. Mstari wa 3 inasema hivi: akusamehe maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote. Umesikia? Akusamehe maovu. Unajua sisi nafikanga mahali tunajichanganya. So umesikia hapa imesema akusamehe maovu. Sisi ni wanadamu. Unaweza kuwa kuna jambo umefanya limemkosesha Mungu, anakaa mbali na wewe. Anasema ya kwamba lazima akusamehee. Akisha kusamehea atakuponya magonjwa. Si ni kweli? Naweza kuwa uko na ugonjwa yenye inakusumbua, eh? Unapojitakasa Mungu hata magonjwa anaondoa. Unajua Mungu anaondoa, hakuna jambo ngumu kwake. Unaona? Mungu anaponya watu wake. Bora tu uangalie roho yako na Mungu. Si nimewambia Mungu angaliangi mwili, angaliangi sadaka. Mungu anaangalia roho. Nitafute na mimi nitaitika. Nani mtafute na yeye atakuitikia. Hata hizi kazi tunafanya si kwa akili zetu, ni kwa akili, ni kwa maarifa ya Mungu. Si Mungu ndiye anatupatia afya na heshima, tunaamuka tunaenda kutafuta. Si ni kweli? Mstari wa 3 na mstari wa 4 inasema hivi: akaukomboa uhai wako na kaburi, akutie taji ya fadhili na rehema. Si umesikia? Aukomboe uhai wako. Naweza kuwa, unajua sisi ni wanadamu, hata mahali tunatoka. Unaweza kuwa mahali umetoka kuna mtu anatafuta hiyo uhai wako. Unajua binadamu ni wale wale tu, ni mavazi tunabadilisha. Si ni kweli? Mungu atakukomboa, atakutoa katika wale maadui. Si unaona? Maadui wako hawalalangi. Ukidilai tu hivi wanakugonga unaanguka. Lakini umesikia hapa, ataukomboa uhai wako. Ni wewe tu maisha yako umpee Mungu, useme Mungu, mimi hii ya dunia yote nimeiacha, uhai wangu nimekupea, watoto wangu nimekupea. Ukishampea watoto wako, watoto watasoma, watamaliza, watakuwa na afya njema na atawahifadhi. Si ni kweli? Haya, mstari wa 6, mstari wa 5, aushibishe mema uzee wako. Umesikia? Aushibishe wema wa uzee wako, yaani akupee maisha mazuri ya uzee wako, uanze kuona hata wajukuu na vitukuu. Si ni kweli? Unajua unapokuwa kwa Mungu lazima utaona vichukuu na vilemokeza. Mimi nakumbuka hata wakati nyanya yangu alikufa, wacha niwaambie, kuna wakati nyanya yangu alikufa, kuna kitu alisema, kwa hii matanga yangu hakuna mtu kulia. Saa hii niko na wajukuu, niko na vitukuu na vilembokezo. Ile kitu alisema, akasema wakati alikufa alisema hivi, maneno ya mboga isiwahi kuwa kwa matanga yake na mtu asiwahi lia.
Ilifika mahali tumesikia kuna ile kitu msimulizi wa boma anasema, unajua hata mtu akikaribia kukufa anajuana. Akakuja akaita mchungaji akasema, mimi hakuna kitu naweza kukupea, lakini ile sehemu yangu nilipewa. Unajua wale wamama wanapewangwa sehemu ya kuishi yao, anaweza uza afanyie chochote. Sasa ile sehemu yeye alichukua akapeana kwa church, akasema nataka kwa hii shamba yangu church ijengwe hapa, watu wangu wao wanaenda mpaka saa hii church kwa ploti yetu, na watu wanaendelea kuabudu neno la Mungu. So unaona, inasemanga Mungu anaangalia roho. Tunaona hata wakati nyanyangu alikufa, alisema hakuna mtu kulia. Kwa hiyo akasema church ijengwe hapa. Sasa hiyo church ndio inaleta maendeleo. Yeah. So unaona? Tunaenda mstari wa ujana wako urejeshwe kama tai. Ujana wako urejeshwe kama tai. Si ni ukweli? Unasikia ujana wako utarejeshwa kama tai. Haya. Mstari wa 7 inasema hivi. Mstari wa 6. Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki. Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki. Bwana ndio anafanyanga mambo ya haki. Tukifanya mambo yetu yote huwa anaangalia, anakuchaji. Anasema huyu mtu unaona amepotoka, afanyangi mambo yangu. Unaona? Ukishafanya mambo yale Mungu anataka, haki Mungu atakubariki, utakuwa mwema, utakuwa kiongozi mwenye mafanikio. Haya. Na hukumu kwa wote wanaoonewa. Atatoa hukumu kwa wao wanao. Unajua kuna watu wanaonewa, eh? Si unajua kuna watu wanakuonea bure. Lakini Mungu amesema hivi, atatoa hukumu kwa hao watu wanaokuonea, wanapokuonea watashindwa kwa damu ya Yesu. Si ni kweli? Haya, mstari wa 7 inasema hivi, amjulishe Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Umesikia? Amjulishe Musa njia zake. Akamjulisha Musa njia zake vile alikuwa anaendelea. Unajua Musa ilifika mahali akaongozwa. Si ni kweli? Alikuwa anaongozwa na Mungu. Haya. Mstari wa 8. Bwana amejaa huruma na neema. Umesikia? Bwana amejaa huruma na neema. Ni sisi tuchague. Unaona sisi kanisa tuchague uko wapi? Umesikia hapa kitabu imesema aje? Amejaa neema na huruma. Na huruma. Huruma ni kitu mzuri. Ujiulize, hii neema ni neema gani? Neema ni wewe tu ujipeane kwa Mungu. Ukishajipeana hii, kila kitu inaenda ikinyooka. Si ni kweli? Kwa sababu haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Haoni hasira upesi, ni mwingi wa rehema. Yeye anaona ni mwingi wa rehema, anatuhurumia kwa yale mambo tunayofanya. Ni mwingi wa rehema, atuhurumie na atulinde. Haya, mstari wa 9. Sitaenda mbali sana kwa sababu kuna mimi huwa nasemanga ninahubiri kidogo, kitu ya muhimu ni maombi. Unasikia, nilisikia sauti ikisema baadaye utaombewa, wale waimbaji watasimama wakuja waabudishe, kila mtu asimame, kila mtu asame mbele ya Mungu. Unajua kama vile nilisikia sauti ikiniambia pia bishop aombee kanisa. Bishop anaweza kukuombea, kumbe roho yako iko mbali. Si ni kweli? Unajua hata ombe kama roho yako iko mbali, hakuna kitu utaona. Wale ndio unasikianga watu wa kuabudisha wakuja wasimame waabudishe, wakisha abudisha watu wasame, tuongozwe na Roho Mtakatifu. Baadaye kila mtu atachazwa. Baada ya kumaliza, bishop sasa kuhani mkuu atasimama awatabirie, kwa sababu leo ni siku ya kujibu maombi. Haya, si ni kweli? Haya, niliwaambia sitaenda na mambo mengi. Sasa tuende Timotheo. Timotheo wa kwanza 2 mstari wa kwanza. Nasoma maandishi kidogo tu kwa sababu mimi nasemanga mimi huwa ni muombaji. Unajua muombaji kuhubiri ni kidogo, lakini kuomba ndio kwingi. Haya, inasema hivi, basi kabla ya mambo yote na nataka dua na sala na maombezi Na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Umesikia amesemaje? Kabla ya mambo yote, basi kabla ya mambo yote, na nataka dua na sala na maombezi. Unajua dua ni maombezi. Umeelewa hivyo? Dua ni maombezi. Sasa ni wewe ujiulize. Ile kitu unaenda, niko na kahoma kidogo. Ile kitu unaenda kuambia Mungu, ni wewe unajua ni nini unaenda kumwambia. Shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Shukrani zifanyike kwa watu wote. Sasa hizo shukrani ni maombi, sio kitu kingine. Ni maombi yetu sasa yafike juu mbinguni. Ikisha fika juu mbinguni, Mungu anaenda kuyajibu. Haya, mstari wa pili nasema hivi: kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahifu. Unasikia? Wafalme sasa ni kama bishop. Si unaona? Lazima tuishi wafalme, si ndio? Sasa mfalme ni kama hapa, si unaona kama sisi kwa hii kanisa yetu. Si umesikia nasema hapa wafalme. Sasa sisi kama bishop si ndio mfalme hapa? Baadaye sasa ndio atatuelekeza. Si ni kweli? Lazima sasa baada ya kuomba asikie hiyo maombi yenu ayapeleke mbele ya Mungu, mbele ya Mungu. Si unaona? Tuishi maisha mazuri. Na kila mtu lazima aishi. Unaona hii maisha tunaishi, lazima tuishi maisha mazuri. Unajua ukikuwa kwa neno la Mungu lazima tutofautishe mtu wa nje na mtu wa kanisa. Haifai tulalamike mbele za Mungu. Unajua unaweza kuwa wewe unajua haifai tulalamike kwa sababu Mungu ukishakuwa kwa Mungu hata maisha inaendanga ikiendanga sambamba. Si ni kweli? Ndio nilirudi nikawaambia tusijichanganye. Jiulize wewe ni wapi umekosea. Unajua kila mtu anajua roho yake. Siwezi sema kama mimi sasa hivi ukiniuliza, najua kenye nataka niambie Mungu anijibu. Si ni kweli? Haya, mstari wa 3 sasa. Hii ni nzuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu. Umesikia? Hii maneno tunaenda, hii maombi tunaenda kuomba yanaenda kukubalika mbele za Mungu. Hii ni nzuri. Lazima Mungu anaangalianga roho ya mtu. Wewe mpendo, jiulize leo ni jambo gani unaenda kuambia Mungu. Hii mambo mengine tusisumbukane nayo. Unaona hata Biblia inasema ya kwamba tafuteni ufalme wa mbinguni na hayo mengine mtasikiziwa. Usisumbuke na hii dunia. Hii dunia si yetu. Sisi sote ni wapitaji. Ni kama vile pastor alisema, mtu akikufa hakuna kitu anaweza badilisha, ameshaenda. Unaona hata Biblia inasema tulitoka mavumbini tutarudi mavumbini. Mtu akikufa tukubali ame. Sasa ni yeye na Mungu. Itatibeni alikuwa wapi? Maana wakati umekufa hapo hapo na hapo hukumu inaanza. Kama wewe ni mtu wa Mungu pale mbinguni malaika wanashangilia. Na kama wewe ni mtu wa shetani, kuna ile wimbo ilisema tupa tupa, wale mzee tupa tupa wanakuongojea pale. Si unaona? Haya, mstari wa 4, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo ukweli. Umesikia? Mungu anataka watu wote waokolewe. Si ni kweli? Tukishaokolewa wapendwa, tutaenda mbali. Unaona? Tusikuwa watu wa kunung'unika, hapana. Tutafute hii neno kwa ukweli, eh? Ukiona Faraday amelemewa, muinue. Unajua Wakristo haifai tunaongea maisha mbaya kwa wengine. Sisi ni Wakristo, inafaa tunaleana. Unajua hata Biblia inasema tufundishane. Unajua unaposoma Biblia unaendelea kukua kiroho, lakini kama husomi neno ndio machangamoto zinakuja kidogo, unaanguka. Kwa sababu ya gani? Hauna maarifa ya kutosha. Unajua unapoenda shule inafaa usome hii neno. Hili neno likuweke huru, uokolewe, upate ufalme wa mbinguni. Mstari wa 5, kwa sababu Mungu ni haya, sorry. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja. Mwanadamu ni Kristo. Mwanadamu ni Kristo Yesu. Umesikia? Mungu ni mmoja.
Moja ndio anatupatanisha wanadamu tukuwa watoto wake, si unaona? Tuongozwe kabisa na Mungu, tujielewe. Ndio niliwaambia mimi nikihubiri siendangi kuchosha watu mengi, mambo mengi. Sasa ile utanipa muda, kwa sababu mimi huwa nasemanga, si unaona wakati nilihubiri ilikuwa last year, kama mnakumbuka, mpaka tena last this year mwezi kama huu. Unajua ni Mungu huwa anapanga hizi vitu. Inafikanga mahali unajua hizi lazimishi kuja useme leo nataka kuhubiri. Unaweza pewa hata hii maiki maneno ikatae kutoka. Ni ukweli. Ni unasikianga huyu mtu pale kweli Mungu hayuko na yeye. Kwa sababu unalazimisha vitu zenye hauna. Kuhubiri ni kipawa. Si ni kweli? Mimi ile kitu naomba wapendwa, wala sasa kuwabutisha wale wanakwaya wetu wasimame wakuje hapa mbele, wabutishe ile wimbo taratibu, wimbo mzuri, watu wazame. Tunajua tuko na mchango, hatukatai. Hizi vitu ni za dunia, si ni kweli? Kitu ya kwanza tutafute ufalme wa mbinguni. Tukisha, unajua mimi nilionyeshwa. Ukishaonyeshwa neno ulete kwa wao, kwa watu. Ndio na wewe upumue. Kuna kitu kinafaa nihubiri Sunday. Bishop akasema atamaliza, na mimi nikasema Mungu, wacha hiyo Sunday ikifika nitapewa nimalize hiyo ujumbe. Wapendwa, sasa imefika ile wakati tusimame, kanisa wote tusimame. Sasa ni wakati wewe mwenyewe ujue ni jambo gani unataka kuambia Mungu. Kwa sababu leo nimewaambia ni siku ya kujibiwa maombi. Ni wewe tu umwelekeze Mungu. Tuimbie wale
We honor you. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy,
Father, we thank you. Father, we worship you. Father, we adore your name. We magnify thy name. We bless your name. We exalt your name, O God. Able is your name, O dear Father. Robo Shandarabakuria, Kandirikiri, Rika Mama Ria Bobo Shandarabakuria, Kandirikiri. Wewe ndio unayenihitaji Bwana Yesu, Yesu Kristo. Twakuomba Yesu Baba, twakuomba Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu. We worship you, Lord. We adore your name. We magnify thy name. We bless you, Lord. Naomba tukasimame tukaweze omba pamoja.
Wewe uliye na hitaji, inua mkono wako. Siri ya machozi haya ni Yesu anayejua. Mwambie kile unachohitaji sasa. Hallelujah. Father, I thank you. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, twakuinulia mikono yetu kama watu wenye mahitaji. Bwana, mahitaji yetu yote tuyalete mbele zako, ewe Mwenyezi
Hitaji la kanisa hili Bwana, naomba ukakutanike na kila hitaji ya wateule wako hao wamekuinulia mikono Bwana Mungu. Wengine wanahitaji uponyaji, wengine wanataka ukawatendee miujiza, wengine wanahitaji ukawatembelee, wengine wanahitaji ukaweze kuwaguza kama vile neno lako limesema Bwana. Mchana wa siku ya leo na kuinulia mahitaji ya kila mmoja wao. Wewe ujibue maombi, naomba ukaweze kuwajibu maombi kila mmoja wetu Bwana. Kutanika na maombezi, kutanika na mahitaji ya kila mmoja wetu, kutanika na mahitaji ya kila mmoja wao. Hawa wateule Bwana wamemimina mioyo yao mbele zako Bwana, na siku ya leo naomba ukakutanike na mahitaji ya kila mmoja wao. Naomba Bwana ukaweza kukutanika na kilio chao, ukaweza kukutanika hata na machozi yao Bwana. Wamekulilia, wamelia mbele zako ewe Mtakatifu. Si wewe ndio unayesema machozi ya watakatifu unayaweka katika chupa yako? Ewe Mwenyezi Mungu, kutanika na machozi ya wateule wako, watakatifu wako, kutanika na mahitaji ya kila familia, machozi ya familia, naomba ukaweza kutanika na wao, kutanika na machozi ya hao wa mama, kutanika na machozi ya hao huyo baba, kutanika na machozi na maombezi ya hao wateule wako, hao vijana, hao wasichana Bwana, kutanika na wao na kuinulia shida zao, maombezi yao, kilio chao siku ya leo Bwana, tunaomba ukaweze kutanika nao Bwana, tunaomba ukaweze kumbariki mtumishi wako Faraday, hata neno amelitoa Bwana, tunaomba ukakumbuke familia yake, tunaomba ukakumbuke maisha yake Bwana, tunaomba Bwana ukaweze kumbarikia hata na mke wake na watoto wake. Nainua Bwana kila mmoja wao mikononi mwako, naomba ukaweze kukutanika na wao, na ni katika jina la Bwana, katika jina la Yesu Kristo hata tunaomba na hata na kuamini. Amen. Tunaomba tukaweze.